Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaamini mpo salama popote mnaponisikiliza. Naamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi katika mazingira yote ambayo mnanifuatilia wakati huu ninapoongea. Ninamshukuru Yesu kwa nafasi, kwa kibali ambacho amenipea kuja kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya kuwekana vizuri katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini niwakumbushe jambo moja fupi sana, fupi sana, kwamba pamoja na kwamba tunaishi duniani, lakini hapa tunapita, tunapita hapa tunapita. Kwa hiyo lazima tukae mkao wa kujiandaa kivyovyote vile, maana tunapita duniani. Lakini bahati mbaya mtu au mwanadamu amejisahau kwa sababu ya mazingira ambayo anayaona hapa duniani. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba dunia ni nzuri, imependeza namna hii, lakini ipo siku tu itaanguka, ipo siku itaanguka, ipo siku itaharibika, ipo siku itabaki ukiwa huku ikiwaka moto. Kwa hiyo mimi niwakumbushe kwamba ipo siku moja utakufa, pamoja na kwamba ni mzuri wa uso, pamoja na kwamba una mvuto kwa vijana, una mvuto kwa mabinti, pamoja na mengine yote ambayo unayafanya, yawe mema yawe mabaya, lakini ipo siku tu utakufa, utakufa. Dunia hii utaiacha, uwe tajiri uwe maskini, uwe na magari uwe na manyumba, uwe na mavazi usiwe na mavazi, usiwe na magari, lakini tu duniani hapa utakufa. Uwe na cheo usiwe na cheo, lakini tu duniani lazima ufe. Kufa ni lazima na ni lazima tufe. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe ni tajiri, ni maskini, una cheo hauna cheo, ni mchungaji sio mchungaji, lakini tu sharti ni kufa, tutakufa. Shida sio kufa, shida umejiandaaje kwa ajili ya kufa? Bwana asifiwe sana. Umejiandaaje kwa ajili ya kutoweka duniani? Sikia maandiko Yakobo 4:13 nikianzia pale. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu ambao wao hupanga mipango, hupangilia mipango kwamba kesho nitafanya hiki hiki na hiki, hali ya kuwa hajui ambaye atampata huko kesho. Bwana asifiwe sana. Yaani hana uhakika ya kuona kesho yenyewe, lakini kesho hiyo ameiandalia vitu vingi sana, kwamba kesho nitaoa, nitakwenda kazini, lakini hajui kesho kutatokea nini. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye hana habari ya kwamba kesho aweza hata kaiona. Watu wa Mungu, kuna uwezekano ukapanga mipango kwamba kesho nitasafiri, kesho nitakwenda sehemu fulani. Ni kweli utapanga mipango, lakini kupanga mipango haina maana kwamba kesho itaifikia. Maana kuna wengine ambao wanafia usingizini. Usingizi ni nusu ya kufa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa, badala ya kusema Bwana akipenda akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Mmekuwa bize sana kuandaa miili yenu hiyo ili kwa muonekane kuwa ni wazuri, mna makalio makubwa, mna mashepu na vingine vyote, lakini uzima wenu ni nini? Uzima ni nini? Ninyi sisi ni kama mvuke ambao Utaonekana tu kwa kitambo tu, na baada ya hapo unatoweka. Ndivyo ndivyo na ndivyo tulivyo na sisi. Hata kama ni mzuri wa uso, una makalio makubwa, matiti makubwa, lakini jua tu ipo siku utakufa, ipo siku ni wewe utazikwa ardhini kwenye udongo ambako umetokea. Kwa kuwa hu mavumbi wewe na uko mavumbini utarudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni yani tuendelee kujiandaa. Andaa, mpokee Yesu, okoka kabla hujakufa, okoka. Dunia hii, watu wa Mungu, dunia hii itatoweka, utakufa tu siku moja. Kwa mtu wa Mungu, kabla hujafa ni bora uokoke, uachane na dhambi, mpokee Yesu, mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna maisha bora yaliyo nje na Yesu. Vinginevyo utaisha tu kuwa mzinzi na mwasherati, mwezi, mlevi na vingine vyote. Lakini hakuna maisha bora ambayo utayapata nje na Kristo. Kwa Yesu Kristo alikuja duniani akatufilia pale msalabani ili kwamba sisi tupate kukombolewa kwa damu yake ya thamani. Imeandikwa, aliyekuwa hajui dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa sababu yetu, alimfanya kuwa laana ili sisi tuokolewe. Alikuwa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba kwa ajili yetu sisi, ili tukombolewe, ili tuokolewe. Kwa mtu wa Mungu, pamoja na kwamba wewe una mali, una fedha, una vingine vyote, pamoja nayo yote, lakini hakuna faida ambayo utaipata nje na Kristo, hata kama ni tajiri. Ni kweli, ni kweli utaenjoy maisha, ni kweli, lakini maisha nje na Kristo, baada ya maisha haya kuna mengine. Imeandikwa, na kama watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, na kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Mtu wa Mungu, kabla hujakufa kubali kuokoka, acha dhambi. Kama ni mzinzi, cha uzinzi, mkubali Yesu, mpokee Yesu. Yesu anakuita, anakuita, anawaita wote wenye dhambi. Maana imeandikwa, hakuja kwa sababu ya wenye haki, bali ya wenye dhambi. Maana walio salama hawana haja ya tabibu, bali wale wagonjwa wale ndio ambao wanamhitaji tabibu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama hujaokoka leo hii, usikubali mwaka uishe, usikubali leo ipite haujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wokovu ni leo, sio kesho, maana hakuna jua kesho. Kwa hiyo kama unaishi leo, kama unapumua leo, usikubali kufa kabla haujaokoka. Usikubali leo ipite kabla hujaokoka. Yaani usikubali ufike kesho kabla hujaokoka, maana hakuna ajuae ya kesho. Kwa mtu wa Mungu, mimi nikusihi sana kwamba duniani hapa tunapita. Ni kweli ni kijana, lakini ukijana wako usikufanye uishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Imeandikwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kuna kijana alafu kuna ujana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mkubali Yesu, mpokee Yesu. Achana na maisha ya dhambi. Dhambi inaua, inaharibu, inateketeza. Sipendi kuongea sana, ni hayo tu. Jua kwamba sisi ni kama vile mvuke ambao huonekana kwa kitambo, wakiisha kuonekana hutoweka tena na watakuwepo tena. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tubu dhambi, rejea kwa Mungu maadamu nafasi ipo. Neema na amani ziwe nanyi. Sauti ya mtu aliye na utungu moyoni nasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.